Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo na ripoti kutoka hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani Kibaha mkoani Pwani, ambapo leo mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amemwapisha aliyekuwa msaidizi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan upande wa siasa Petro Magoti kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, akichukua nafasi ya Fatma Nyangasa ambaye hivi karibuni rais alimhamisha kutoka Kisarawe na kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa. Baada ya kuapishwa, Magoti amezungumza masuala mbalimbali yanayomhusu lakini pia yanahusu kazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wengine ni warefu kwenda chini, hii meza hii. Kwanza kabisa ni washukuru ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye leo ametukutanisha hapa katika siku muhimu sana ambayo inaweka historia nyingine katika maisha yetu, katika uongozi wetu ngazi ya mkoa wa Pwani na wilaya. Binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuniamini na kutuamini sisi wote tulioko hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nchi hii ina watu wengi sana wasomi wenye uwezo mkubwa sana, lakini imempendeza Mheshimiwa Rais akaona Magoti anafaa kuja kuongeza nguvu katika sehemu ya kipande cha ardhi ya Tanzania Kisarawe. Naomba kwa niaba ya timu yangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwatambulishe familia yangu. Nimeongozana na mke wangu kipenzi Joyce Petro Magoti, binti mrembo ambaye amekuwa mvumilivu kweli. Naomba usimame tafadhali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili suti unaweza ona napendeza, ni kazi yake huyo. Amekuwa mvumilivu sana. Ninasafiri mwezi mzima, kazi yake ni kuniombea. Nami naomba nikuombe kwamba hawa ndo ndugu zako, wapende, wasikilize wanapokuja, wasikilize, useme hapa si ofisini, ofisini ni huko. Hapana, najua huna hiyo tabia, lakini uwe sehemu ya kuonyesha taswira nzuri ya uongozi wangu. Karibu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi na baba mkwe wangu ni kama mtu na kijana wake. Mimi wanamitaga ni kijana wake, sio baba mkwe. Baba mkwe wangu yeye anaishi mikoa ya mbali, ameongozana na misezi wake. Naomba msimame. Hao ndio hao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndio wamenizalia kile chombo kile naishi nacho kile. Lakini ukimwangalia baba mkwe wangu naye ni handsome kweli huyo. Ingekuwa ni zile dini zetu basi ningesema tumtafutie wa pili Pwani, lakini haiwezekani. Mama mkwe anaweza akanichukulia hatua. Naomba mkae. Wao nao ni watumishi, wametoka mikoa ya mbali, wako hapa. Wamesema basi tukimbie mara moja tuje kusikiliza. Lakini pili, ninao wanangu Florentina Magoti, yeye ni mheshimiwa wakili, yuko ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni mwana sheria matata kweli kweli mheshimiwa wakili. Ninaye anko wangu Angel ameongozana na Jessica, naomba wasimame. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika harakati zetu za majukumu tunao vijana wa itifaki na protocol. Wao naomba msimame. Wao wamesema bwana kaka Magoti ulipo tupo. Naombeni msimame. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa ni watu wa maana sana, lakini wao nawafahamu. Wanafanya kazi kubwa sana, shughuli mbalimbali za Mheshimiwa Rais, za serikali, taasisi wamekuwa kutusaidia. Nimefanya nayo kazi katika hali ya uadilifu mkubwa sana. Ni watu wa maana sana katika maisha yetu, na wamekuwa bega bega kwenye shughuli za Mheshimiwa Rais. Walikuwa na shughuli nyingi, lakini wakasema leo tutakuja kaka Magoti, tutakuwa na wewe. Naomba upendo uendelee na karibuni Kisarawe.
Hii ni Ayo TV kutoka hapa Kibaha mkoani Pwani, ambapo leo aliyekuwa msaidizi wa rais upande wa siasa Petro Magoti ameapishwa hapa na mkuu wa mkoa huu wa Pwani Abubakar Kunenge kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Mimi ni Bakari Chijumba.